Bidii dada, ili uje uokoe taifa lako la Tanzania. Soma kwa bidii, enyi wanafunzi, soma kwa bidii. Vijana, someni kwa malengo, enyi wanafunzi.
Mwambie jirani yako soma kwa bidii namna hii. Simama alafu unamwambia soma kwa bidii wewe. Simama unamgeukia mwenzako, unamnyoshea kidole, mfundishe kusoma.
Jueni kwamba wazazi wenu, kanisa nalo, taifa pia.
Shika, shika, kamata, kamata, weka, weka, weka elimu, weka, shika, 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 kamata, kamata, elimu, kamata, kamata, shika sana elimu, isikutoroke. Shika.
Tena. Amen, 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 amen. Tukasema kuna logical mathematical intelligence, akili ya kimahesabu. Tukasema wengine akili hii ni ndogo, lakini lazima tujitahidi kufanyaje? Kuishape akili ya kimahesabu. Lakini sema kuna akili ya nini? Akili ya lugha ndio tulipoishia. Linguistic ama anasema verbal what intelligence, ufasaha wa lugha. Nilisema leo ukienda kwenye vyombo vya habari wengine wanaovifanya havieleweki, ila ni watangazaji. Zamani kazi ya utangazaji mtu alikuwa anasema lugha, lakini nikasema mataifa makubwa yote, mataasisi makubwa yanahitaji mtu mwenye spichi nzuri ambaye ana ufasaha kwenye kuongea. Nikauliza, wewe ulishaona BBC Swahili? Eh? Kiswahili fasaha ndio wanachoongea watu wa BBC, sio cha nini viatu. Sawa wenzangu na mie wa viatu vyangu. Kwa Kiswahili lugha inanyoka. Tukasema akili hii kwa walimu, wanasheria, waandishi, watangazaji, nikasema na wahubiri.